Maboresho matano yanayotakiwa kufanywa na klabu ya Simba ili yaweze kuleta matokeo chanya katika klabu ya Simba. Kama wewe ni mpenzi wa Simba au kama wewe ni shabiki wa Yanga, basi utaweza kukubaliana na mimi kwamba klabu ya Simba inatakiwa iweze kufanya marekebisho haya matano ili iweze kufanya vizuri katika ligi ya Tanzania. Tumeona wazi kwamba klabu ya Yanga inafanya vizuri katika ligi ya Tanzania na pia inafanya vizuri katika nyanja za kimataifa, lakini kwa klabu ya Simba tumeona haifanyi vizuri kutokana na haya makosa ambayo yanatakiwa yaweze kurekebishwa. Kwa hiyo nimeweza kusogezea marekebisho matano ambayo klabu ya Simba inatakiwa iweze kuyafanya. Rekebisho la kwanza kabisa ni rekebisho la safu ya ulinzi, yaani golikipa. Ni muhimu sana kujua kwamba hili ni mojawapo ya rekebisho ambalo linatakiwa iweze kufanyika kwa sababu golikipa kweli anadaka vizuri, lakini tukiangalia kiwango chake sio kizuri kulinganisha na magolikipa au golikipa wa Yanga. Kwa hiyo kama atabaki kuwa kipa yule yule, basi anatakiwa aweze kufanya mazoezi zaidi ili awe kipa bora zaidi, kwa sababu tumeona kabisa kuna magoli ambayo yanafungwa ambayo ni kama so professional. Kwa hiyo ni vyema zaidi kuweza kujua kwamba ili pia ni mojawapo ya rekebisho ambalo Simba inatakiwa aweze kulifanya. Na pia rekebisho la tatu ni katika safu ya walinzi safu ya ulinzi. Hii ni mojawapo ya rekebisho ambalo linatakiwa kufanyika. Siwezi kudanganya kwamba walinzi wanafanya vizuri wa Simba, lakini hawafanyi vizuri zaidi, kwa sababu tumeona wazi kwamba nani Yanga wanapokuwa wanacheza na Simba wanatumia advantage ya udhaifu wa ulinzi wa Simba ili waweze kufunga. Kwa hiyo ili pia ni mojawapo ya rekebisho ambalo linatakiwa kufanyika la kama walinzi kuweza kuwafundisha tekniki ya kuweza kukaba au kama ni kununua walinzi wengine, basi itakuwa ni jambo jema, kwa sababu ni rekebisho ambalo ni muhimu sana kuweza kufanyika katika klabu ya Simba. Na pia rekebisho la tatu ni rekebisho la viungo. Ni muhimu sana kujua kwamba Simba na viungo wazuri, lakini wengi wao hawana maamuzi sahihi, kwa sababu tunaona kabisa kwamba viungo au kwa kawaida kiungo ni mtu ambaye au ni mchezaji ambaye anatengeneza nafasi ya kufunga, yani anatengeneza nafasi ambayo forward ndiye atafunga, lakini tunaona kabisa kwamba viungo wa Simba wao wanataka na wenyewe wafunge. Kwa hiyo hili pia ni mojawapo ya rekebisho ambalo linatakiwa kufanyika kwamba kiungo anatakiwa aweze kupewa semina au anatakiwa aweze kufundishwa namna ya kuweza kutengeneza nafasi ya forward kuweza kufunga. Kwa hiyo hii pia ni mojawapo ya rekebisho la Simba ambalo linatakiwa kufanyika ili liweze kuleta matokeo chanya katika klabu ya Simba. Na pia rekebisho lingine ni rekebisho la maforward. Hii pia ni mojawapo ya rekebisho ambalo linatakiwa kufanyika kwa sababu kuna tumeona kabisa maforward wa Simba wanapofika golini sijui wanakuwaje, yaani badala ya kuwa na maamuzi ya haraka tunaona kabisa kwamba yale maamuzi ambayo wanayatumia ni maamuzi ambayo yanafanya waweze kushinda magoli au washindwe kufunga magoli. Mfano tukiangalia mechi ambayo aliweza kucheza na Yanga, tumeona kabisa Simba ilikuwa yani maforward wake walikuwa wanajichanganya kuweza kupata nafasi ya kufunga. Kwa hiyo pia ni mojawapo ya rekebisho ambayo inatakiwa kufanyika kama mwalimu anatakiwa aweze kuwarekebisha katika swala la maamuzi ya haraka hata kama kwa sababu kwa kawaida forward huwa ana mambo mengi, ni kama tunamwona Benzema. Benzema huwa ana mambo mengi, akipewa anaingiza kwenye kamba. Kwa hiyo lakini tunaona kabisa maforward wa Simba wanapopewa mpira ukumalizia, utakuta anapiga anafinya, badala ya kuwa na maamuzi ya haraka ya kuweza kufanya au kuleta matokeo chanya ya kufunga goli, yeye anapenda kufinya au amwaibishe. Hii pia ni mojawapo ya mkanganyiko ambao unafanya Simba kuwa na matokeo mabaya. Kwa hiyo ni mojawapo ya rekebisho ambalo linatakiwa kufanyika, na pia rekebisho lingine ambalo linatakiwa kufanyika ni kwamba lazima waweze kuendana na kasi ya timu pinzani. Hili pia ni mojawapo rekebisho ambalo linatakiwa kufanyika kwa sababu sio kila mbinu ambazo mnapewa katika yani mnapewa na mwongozi, mfano mnapewa na kocha au mwalimu, mnatakiwa kuitumia kwa sababu kuna mbinu ambazo au kuna timu ambayo inakuwa imeshasoma mbinu ya kocha wenu. Kwa hiyo mnapotumia ile ile mbinu Inakuwa ni rahisi timu pinzani kuweza kuifunga ile mbinu, hali ambayo inaweza kuwafanya iweze kufungwa zaidi. Kwa hiyo hii pia ni mojawapo ya rekebisho ambalo linatakiwa kufanyika. Endapo kama mpo uwanjani mkaona kabisa mbinu za kocha zimeweza kusomwa na timu pinzani, basi na nyinyi kufanya maamuzi. Kwa hiyo hii pia ni mojawapo ya rekebisho ambalo linatakiwa kufanyika na klabu ya Simba ili iweze kupata matokeo mazuri. Tumeona kabisa kwamba Yanga hata kama wanaweza kawa na kocha mzuri, lakini tunaona katika matokeo yao mazuri mengine ni maamuzi yao binafsi, sio yaani sio mafunzo au sio darasa ambalo wamepewa na walimu wao au na mwalimu wao. Kwa hiyo hayo ndio marekebisho matano ambayo Simba inatakiwa iweze kuyafanya ili iweze kupata matokeo mazuri. Kama unahitaji kuweza kufahamu mambo ambayo yanahusiana na Simba au Yanga, hakikisha unanifollow. Naitwa Isaac Kanyankole, asante na karibu.